Wangu tumemaliza, sitaki mazoea tena, naondoka. Kwa heri, usinifuatilie, usiletee upumbavu mimi hapa. Da, kashanaribia siku huyu, yaani kanaribia siku kabisa, yaani huyu Mchaga huyu, yaani kanaondolea mudi zote. Sema nimebaidi kichizi yani. Sema ipo siku tu ataingia kwenye 18 zangu, yani nitamwonyeshea. Siletee maswala ya kipuzi puzi. Haifai hata kunitawala, ananiulizia maswala ya choo, mlevi mlevi, mimi ananihusu nini? Kaniboa sana yule. Oh. Chogo ananiona kama mimi mjinga, ananiona kama mimi labda mimi mweu fulani hivi eh? Yaani ananiletea kibesi. Yaani yule kijana yule, yaani yeye kuchukua hela zangu kachukua, alafu kaenda kunywa na yeye huyo na huyo mlevi. Yaani wao mimi cha msingi hapa namsaka huyu Chogo huyu. Ah, haiwezekani. Do, nimechoka kweli. Yaani mgongo fulu kuwaka moto. Yaani hizi kazi hizi bwana, inabidi ukitaka kufanya hizi ufanye kwa step hizi, maana nikiendelea hapa nitajikuta hata sentoboti zote zimekatika. Mama, itakuwa tabu wewe. Sasa hapa ngoja niende zangu kwa mama Busheshe pale nikapate moja baridi moja moto. Moja baridi moja moto. Alafu hii kazi ya muda huu niende zangu kwa mama Kiboga pale nikapige vitu vyangu pale ili mwili utulie, maana mwili unaonekana mzito, lakini ningepiga mambo yangu pale atakuwa mwepesi wewe. Alafu yule si mlevi yule, angalia kalewa huyo, afu anakuja upande wangu. Huyu jamaa huyu pombe itakuja kumuua huyu. Nadhania pombe chai. Vipi kijana, mbona umetulia hapo? Unaona uko waksi kweli kweli eh? Basi uende ukalale nyumbani bwana, kuliko kukaa hapo barabarani, kila mtu anapita anakuona wewe, unatia aibu, unajua wewe. Wewe kwani maisha yako yanakuhusu nini? Kwanza wewe mwenyewe unajifanya una heshima, kumbe una maneno ya kipuuzi hivyo. Kila mtu hapa ana maisha yake bwana, tusifuatiliane hapa mjini, tumejuana kimjini mjini. Upo Yoyo? Nipo titi, kijana wa ovyo sana.